Rais William Ruto anatarajiwa kuwa mgeni wa Rais wa Marekani Joe Biden kwa siku kadhaa katika ziara ya kiserikali ya kwanza kwa kiongozi wa Afrika katika kipindi cha miaka 16. Balozi wa Kenya Marekani Lazarus Amayo akisema ziara hiyo ambayo ni ya pili baada ya ile ya marehemu Rais Mwai Kibaki mwaka wa 2003 ina umuhimu mkubwa kwa taifa la Kenya kujiimarisha kiuchumi.
The host government is quite keen to promote an environment that will be able to further strengthen our relations. And unlike the regular official visits, this state visit, by definition, is the highest expression of bilateral relations between two countries. In this case, Kenya and the United States. We'll have almost 3 days dedicated to His Excellency the President and his delegation. And the pomp starts right from arrival itself at the JBA Joint Base Andrews, and then even to a visit to the Arlington National Cemetery, and then the official arrival welcome at the White House itself with a 21-gun salute.
Rais Ruto akitarajiwa kutumia ziara hiyo itakayoanzia mjini Atlanta siku ya Jumatatu kuimarisha uhusiano wa kiuchumi na kuuza Kenya kama kitovu cha uwekezaji na maendeleo barani Afrika.
This will not only be an opportunity for promoting Kenya as an investment destination for America only. We'll be having global coverage of the visit of His Excellency the President to the White House and even engagements right from Georgia and into Washington, D.C. It will be a platform that Kenya will be able to use for reaching out over and beyond the United States to other parts of the world.
Balozi huyo akibainisha kuwa hatua hiyo ni ishara kuu ya uhusiano wa pande mbili kati ya Marekani na Kenya.
US remains a major export destination for Kenya. So to speak, actually, is the second largest export destination for Kenyan goods after Uganda. The value of our bilateral trade last year was about 1.5 billion US dollars. And as it has been over the last 3 or 4 years, it's a fairly balanced trade relations, where, for example, last year we had about 800 million as our imports, the exports were about 700 million. The previous year, there was a slight change. But what we are looking at now, and part of the reason why we warmly welcome and look forward to achievements that will occur as a result of the visit, is the desire to expand the volume of trade between Kenya and the United States.
Miaka 6 iliyopita, Marekani na Kenya ziliboresha uhusiano wao kuwa ushirikiano wa kimkakati. Pia mataifa hayo mawili yalianza mazungumzo yanayoipa kipaumbele ustawi wa kiuchumi, biashara na uwekezaji, demokrasia na utawala bora miongoni mwa mengine.